Huko chini chini.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Tunaendelea kutaja afatu lisani, maafa ya ulimi. Jana tulizungumzia baadhi ya sababu ambazo zinafaa kusengenya. Mfano, mtu anataka kuoa, anataka kuolewa, ukaeleza ukweli wake yukoje, au mtu mwenye tabia mbaya ambazo zina hatari kwa wengine, unaweza ukazieleza kwa lengo la kuwatahadharisha wengine. Alafu akasema, tulishilia kwamba Imamu Nawawi rahimahullah anasema tubahu lghiba ligharadhin shar'i, yafaa kusengenya kwa malengo ya kisheria kwa sababu sita. Ya kwanza, atadhallum, yanahusiana na dhulma. Sema fayajuzu lilmadhulumi, inafaa kwa aliyedhulumiwa, an yatadhallama ila sultani, aende akalalamike kwa kiongozi kuhusu dhulma alofanyiwa, au alqadhi, au kwa kadhi akaeleze. Wewe akifika kule anauliza yote alofanyiwa ni mabaya kwa aliyefanya, lakini ndo ni haki inatafutwa. Fayajuzu lilmadhulumi an yatadhallama ila sultani, inafaa kwa aliyedhulumiwa kuzungumzia dhulma yake kwa kiongozi au alqadhi au kadhi au ghairihima au wengineo, mimman lahu wilaya, kwa ambao wana uongozi, wana utawala, hata kama ni mkuu wa mtaa, balozi, mwenyekiti, mtendaji, ukaenda ukazungumza. Fayaqulu, akifika aseme dhalamani fulanu, amenidhulumu fulani, fulani amenidhulumu, au faala bi kadha wa kadha, au fulani amenifanyia mimi moja mbili tatu. Ni ubaya anaueleza wa huyo aliyedhulumu, lakini wakati huo huo ni haki ndio inayotafutwa. Kwa hiyo hii ni sababu ya kwanza, aliyedhulumiwa yafaa kwenda kumsema aliyemdhulumu kwa kiongozi au kwa kadhi au kwa mwingine yote ambaye ni mtawala au kiongozi. Sababu ya pili, alisti'anatu ala taghayyir almunkari wa raddi al'asi ila sawabi, kusaidiana katika kubadilisha munkari au kumrejesha aliyeasi katika usawa. Kubadilisha munkari, kumrejesha asi katika usawa. Mfano, fayaqulu liman yarju qudratahu fulanun ya'malu kadha fasjurhu anhu. Kwa mfano, kumwendee mtu ambaye ana uwezo wa kuzungumza na huyo anayefanya munkar, ukamweleza fulani anafanya kadha wa kadha, fulani ni mwizi, fulani ni mzinifu, fulani ni mchonganishi, namweleza kwa ambaye ana uwezo wa kumkemea. Fasjurhu anhu, mkataze tabia anazofanya. Inawezekana baba ukamwambia baba wa mtoto fulani, mtoto wako bwana ni mwizi, mtoto wako juzi kanifanyia moja mbili tatu, sasa nakuomba umkanye. Tunamsengenya, lakini lengo ni nini? Kumbadilisha katika munkari ambao alionao.
Au ni asi, kwa lengo la kumrejesha katika usawasawa. Fulani mtoto wako haswali, au kiongozi wako fulani amenifanyia jambo moja mbili tatu, ni sawa hiyo, au nahwi dhalik, au mfano wa vitu kama hivyo. Yafaa kusengenya kwa sababu hiyo, kwa lengo la kubadilisha munkari au kumrejesha asi katika usawa. Sababu nyingine, alistiftau, kutaka fatwa. An yaqula lilmufti, muulizaji kumwambia mufti, dhalamani fulanu, fulani amenidhulumu, au abi au akhi, au baba yangu amenifanya, amenipiga, au mama yangu au kaka yangu au ndugu yangu. Unaeleza ubaya aliofanya mtu fulani kwa mufti. An yaqula lilmufti, kama vile kumwambia mufti, dhalamani fulani, fulani amenidhulumu, fulani amenipiga, fulani ameninyang'anya kitu fulani, alafu baada ya kuninyang'anya akaenda akakitupia mahala fulani. Huu ni mfano yani. Au baba yangu au ndugu yangu. Fahal lahu dhalika, je, inafaa yeye hivyo alivyofanya? Yani baba yangu amenizuia nisiende shule, je, ni sawa alivyonizuilia nisiende shule? Unaeleza ubaya aliofanya baba kwa mufti, lakini lengo nini? Kutaka kupata ukweli. Wama tariqi fil khalasi minhu, anauliza njia gani nitumie kwa lengo la kujiondoa katika mtihani ambao alonifanyia fulani au baba yangu au ndugu yangu. Fahadha jaizu lilhaja, kusengenya huku kunafaa kwa ajili ya masla. Wal ajwadu an yaqula, na uzuri zaidi aseme fi rajulin au zawjin au walidin au waladin kana amruhu kadha wa ma dhalika fatta'yinu jaiz. Yani anasema bora asimtaje hasa jina, ila tu aashirie kwamba kuna mtu kanifanyia hivi, au mume amenifanyia jambo fulani, au mke amenifanyia jambo fulani, au mzazi au mtoto. Yani asimtaje jina. Kana amru hu kadha, kwamba jambo lake amenifanyia jambo fulani. Lakini anasema Nawawi, fatayinu jaiz, kama itabidi kumsema haina tatizo, inafaa. Hadithi Hindi, kama ilivyo kwenye hadithi ya Hindi tumeisoma jana, alipoenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtaki, akasema inna Aba Sufyani rajulun shahihu. Aba Sufyani ni mume wake huyu, lakini kamtaja kabisa jina. Angesema mume wangu amenifanyia kadha au ana sifa fulani, ilikuwa inafaa. Lakini akasema kabisa Abu Sufyani ni mtu bakhili. Je, naweza kuchukua mali yake kwa siri bila yeye kujua? Huyu alikuwa anataka fatwa kwa Mtume. Kwa hiyo hii inafaa. Na Mtume akampa jawabu, akamwambia chukua kiasi cha kukutosha wewe na mtoto wako, usizidishe. Wengine wanapata nafasi, ukijua hapa watazichota mpaka baada ya muda zimeisha. Kwa hiyo kutaka fatwa inafaa kumsema mtu kwa lengo la kupata jawabu sahihi au njia ya kufanya ili kujiondoa katika tatizo lililopo. Pia inafaa idha raaita man yashtari shay'an, ukimwona mtu ananunua kitu muayyanan muiban, kitu chenye dosari. Unamwona mtu ananunua kitu chenye dosari, au mtumwa wa wizi, au shariban, au kinywaji Wizi. Naona mtu ameiba simu, ukamkuta mahali ukamuona anaiuza, yafaa kumwambia yule mnunuzi, bana, hii simu hii umeuziwa, hii ni ya wizi. Yule alokuletea yule, mi namjua yule ni mwizi, amekuuzia simu ya wizi. Mmemsengenya, lakini kwa maslahi kumtahadharisha huyo alonunua asije kamtokea matatizo. Sababu nyingine, tahdhiru almuslimina min ash-sharri wa dhalika min wujuhi minha, kuwatahadharisha Waislamu kutokana na shari. Shari fulani ipo, ukaizungumzia kwa Waislamu kwa lengo la kuwahadharisha. Mfano, jarhul majruhina min arruwati washuhudi walmusannafin, kuwatia dosari wale ambao ni kwenye somo la hadithi. Tasikia wanamsema mtu fulani, wanasema huyo alikuwa mukhtalitun, alichanganyikiwa, hadithi zake hazifai kuchukuliwa. Tunasema kweli ndo aibu yake iko hivyo, mukhtalitun, alichanganyikiwa huyo. Zipo sababu. Mtu alikuwa na mtoto wake anampenda, akafariki ghafla, mtu anaweza akachanganyikiwa, au ana mke au mume akafariki ghafla, au mzazi, mtu anachanganyikiwa, anakosa, au alikuwa na nafasi fulani ghafla pakatokea mtihani, mambo yakavurugika, mtu anachanganyikiwa. Kwa hiyo kuna watu katika wapokezi wa hadithi, mwanzo hadithi zao walikuwa wanakubaliwa sababu walikuwa sawa, alafu baada ya muda wakapoteza network kidogo, kwa hiyo kawa hadithi zao hazikubaliwi. Wanaitwa mukhtalitun, watu waliochanganyikiwa kidogo, wanasema dishi limecheza. Au anasemwa kabisa kwamba fulani hadithi zake hatuzichukui. Kwa nini? Kwa sababu ana tabia fulani sio nzuri. Kuna wakati ana tabia za uongo, anadanganya watu. Kuna wakati anajichanganya na maskani za watu wenye tabia mbaya, waizi, wazinifu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunamsema kwa lengo la kuwatahadharisha Waislamu, hiyo inafaa. Wa minha al-ikhbaru bi'aibi 'inda al-mushawara, pia inafaa kutolea habari kwa aibu za mtu pale tunaposhauriana. Tunataka tumchague kiongozi mmoja wetu. Kuna Abdalla na Saidi na Juma, tunataka tuwachague wawe kiongozi, lakini kabla ya kuwachagua tunawafanyia jarh wa ta'dil. Fulani ana kasoro moja mbili tatu, fulani ana kasoro moja mbili tatu, tunawasengenya, lakini lengo ni nini? Kuweka wazi kwa Waislamu ili wakichagua wachague mtu ambaye ni sahihi. Pia kama tulivyosema, ukimwona mtu ananunua kitu cha wizi au chenye aibu, chenye dosari, au mtumwa wa wizi au kinywaji cha wizi na mfano wake, tadhkuruhu lilmushtari, ukaeleza, yani muuzaji haonyeshi ile dosari ikajulikana, lakini wewe ukaiona. Kwa hiyo unamwambia yule mnunuzi, bana, hiyo nguo hiyo imechanika, au hiyo nguo ina aibu fulani. Utakuwa umemuudhi muuzaji, lakini lengo ni nini? Maslahi ya mnunuzi asije akapata hasara. Wa minha idha ra'aita mutafaqihan yataraddadu ila fasik, pia utakapomuona msomi wa fiqhi wa dini Anakuwa na ukaribu na mtu ambaye ni muovu au mzushi, shekh, lakini tunamuona kwenye maskani za vibaka au tunamuona kwenye klabu fulani za usiku, hatujui anaenda kutafuta nini. Kwa hiyo tukawaeleza watu, jamani, yule fulani tunamuona kwenye mazingira ambayo sio. Sasa tuwe na tahadhari naye mpaka tujue anachofuata huko ni kitu gani. Ameonekana usiku kwenye klabu ya starehe, kasino fulani, kama alienda kukataza munkari hatujajua, lakini alionekana huko kwa lengo la kuwatahadharisha watu. Pia inafaa kumsengenya mtu anapokuwa ni kiongozi, hausimamii uongozi wake ipasavyo, kwa sababu hana sifa au ana tabia mbaya. Kiongozi hasimamii uongozi wake sawasawa kwa sababu hana sifa au ni muovu. Kasema kuambia raia wakajua tabia zake ili waendelee kuwa naye pamoja, au watakapotaka kumchagua mara nyingine wasimchague kwa sababu hana sifa zinazotakiwa. Mwingine ambaye anafaa kumsengenya atakapokuwa mtu anadhihirisha uovu, ni msomi au ni Muislamu, lakini anafanya maovu ya waziwazi. Kwa hiyo tukamsema kwa jamii waweze kumwepuka na kukaa naye mbali au kumnasihi. Fayajuzu dhikruhu, inafaa kumtaja mtu huyu bima yujahiru bihi, kwa yale ambayo anayodhihirisha katika maovu. Fayajuzu dhikruhu bima yujahiru bihi wala yajuzu bighairihi illa bisababin akhar. Yale anayafanya tu ndio tunamsema kwa watu wamwepuke. Kama kuna mengine hatuyajui huko tusiende, yale tu anayafanya na yanaonekana. Jambo la mwisho linalofaa kumsengenya mtu at-taarifu, kumtambulisha. Kumtambulisha mtu. Labda umeenda mahali sasa, baada ya kurudi mji wako ukawaambia watu mimi nimefika mahala fulani, haukukubali kama umefika. Sasa katika unawasimulia wanaojua huo mji ulipokuwa, unawaeleza mimi nimefika Mwanza. Mwanza umefika eh? Sehemu gani? Nimefika mtaa fulani, mtaa fulani, mtaa fulani. Katika mitaa hiyo kuna watu wenye sifa fulani huwa wanakuwa ni maarufu. Kwa hiyo unaeleza mfano mtaa fulani kuna shekhe mmoja kiguro mfano, au kuna shekhe mmoja kipofu, ni sifa yake kweli. Au tumeswali msikiti fulani pale pana shekhe mmoja hivi kipofu, au mwalimu fulani hivi ana mguu mmoja anatembea na gongo. Unamtambulisha ili wajue kwamba umefika kweli kule. Hii haina tatizo. Kalamashi walaraji walqasiri, kama vile kusema mtu kiguro au mtu mfupi au mtu mrefu au mwembamba au mnene, kwa lengo la kumtambulisha. Au unamtuma mtu na kutuma uende mahala fulani sokoni, kiingia mlango wa upande wa mashariki, mbele yako Utakutana na mtu anauza biashara fulani, mfupi, mrefu, mnene, mwembamba. Ni aibu unazozitaja, lakini ndio kweli, ili aweze kupafika pale mahali. Hii inafaa kwa lengo la kutambulisha. Hizi ndio sababu sita zinazofaa kumsengenya mtu na zina maslahi, lakini zaidi ya hapo haifai. Mfano, tumeona hadithi ya Fatima bintu Qais pale alipochumbiwa na watu wawili, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, watu wawili wamenichumbia, Muawiya na Abu Jahm. Mtume akamwambia Muawiya sualuk, mtu duni sana, maskini. Abu Jahmi fimbo mkononi, nyepesi sana kukupiga, anaweza akakuumiza. Wamemsengenya sawa, lakini kwa maslahi ya ndoa, bora uolewe na Usama. Hizi ndio sababu ambazo zinafaa kusengenya, ila haifai. Kwa mfano kama mtu ni kweli anatembea kwa kuchechemea au ana jicho moja au ni kipofu, ni mfupi, ni mrefu, haya hayana tatizo, ila zisiwe zile sifa unazozizungumza ni sifa za kumchafua.